Mtazamaji, karibu tena kwenye mazungumzo yetu ya kila siku. Hapa ni naye Chawa wa Rais na tutakuwa tunazungumza naye moja kwa moja, na karibu sana Chawa wa Rais.
Nashukuru.
Naam. Nimeona sana kuna kijana ambaye ni mwanasiasa ambaye ni chipukizi na anajulikana sana kwa Kimbikimbi, kila siku utamsikia akisema choa, tunaingia hivi choa. Kwa hiyo nimeona sana akikujibu, sijui kuna yepi ambayo anaendelea kati yako na yeye, labda uambie mtazamaji ni yepi hasa anaendelea katikati yako, manake na anaonekana na kupiga vita sana.
Tunakosea sana kwa kusema kwamba mwanasiasa kimbikimbi. Kama tumefika kiwango ya kusema Kenya tuko na wanasiasa, alafu tunahesabu Kimbikimbi kama mwanasiasa, tunahesabu Moshi kama mwanasiasa, tunahesabu Nuru Okanga kama mwanasiasa, tunahesabu Songa Songa kama mwanasiasa, then tunakosea, hakuna penye tunaenda.
Naam. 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 Lakini wale ni vijana ambao wananuia labda kusimama kitu fulani siku zijazo.
Naweza kusema na nitarudia, wale vijana wote mimi nawajua, wale ni vijana ambao nimewaona wakitoka, na kwa hiyo kikundi yote, labda useme akibadilisha nia, akuwe mtu mzima, ajue ya kwamba matusi hailipi chochote, anaweza kuwa kiongozi.
Naam.
Ni Gaucho, nakwambia tu, awache siasa ya kifua, awache siasa ya kurusha ngumi, kutusiana, kukosoa na kutokuheshimu rais.
Naam.
Atakuwa kiongozi. Ningependa sana miaka ambazo zinakuja tukue na viongozi ambao tunafanya kazi nao pamoja, kwa sababu whether you like it or not, mimi nitakuwa kiongozi. Mwenyezi Mungu ameshaniteua mimi, na imani, nina ndoto, na siku zote kuwa na ndoto lazima zitakuja tu kutimia.
Naam. Una matumaini.
Ni Mungu tu ndio akinipa uzima na uhai nitakuwa.
Naam.
Lakini nataka nikwambie Kimbikimbi, the reason why namuongelea, the reason why nasema maneno ya Kimbikimbi ni kwa sababu siku zote mimi simchukulie serious. Na mtu yoyote ambaye anachukulia Kimbikimbi serious, huyo mtu ni mwendazimu. Kimbikimbi nilikurudilia nikakwambia kwamba ni mtoto ambaye amelelewa na nyanya. Ukienda Rift Valley wanaitwa mtoto wa gogo. Ukienda kwa Western wanaitwa mtoto wa kuhu. Ukienda kwa Nyanza wanamuita mtoto wa Dani. Siku zote usiruhusu nyanya alee mtoto, ataharibika. Kimbikimbi ni mtoto ameharibiwa kwanza. Ni mtoto ambao siku zote anajua kwamba yeye ameharibiwa na Mungu alaze roho yake pema peponi, kwa sababu wakati wowote yeye anaona ni kwamba ako entitled to anything. Sasa Kimbikimbi nani anitusi mimi? Kimbikimbi ni nani anitusi? Wewe unanitusi sina gari, ila hali wewe ndo unatembea kama antelope. Hakuna chochote. Unasema Cassypool na gari musee. Wewe na mimi hii gari yangu mzee nikinyeshewa, mimi sinyeshewi. Wewe unatembea kama antelope. Kimbikimbi hakuna siku utapata Kimbikimbi by the way, hata kupanda matatu shida. Kuanika nguo. Kimbikimbi hawezi anika nguo. Unajua kuanika nguo ni nini? Kushika chuma ya matatu. Kimbikimbi siku zote ako kwa jua na ako kwa mvua. Imepiga kichwa yake mpaka kichwa imekauka akili, ndo Kimbikimbi anaweza ongea. Wewe ukisikia Kimbikimbi akiongea kuna sense Kimbikimbi anaongeanga. Kimbikimbi anapigana na vitu mingi sana maishani. Ni watu wengi hawajui. Na ndo maana niliambia mtu Kimbikimbi the reason why most of the time jiulize sana pale Jacaranda watu wanashikwangwa sana. Kimbikimbi ashikwi kwa nini? Ni kwa sababu number one, Kimbikimbi kalipiwa school fee na Ruto. Kimbikimbi amelelewa na jamii ya Kalenjin. Kimbikimbi ameenda Chondoni. Kimbikimbi ako na watu wanaitwa Bakule. Bakule ni watu ambao wameenda naye tohara siku moja. Tohara ya siku moja, yani hao ni watu kama 150. Bakule ya Kimbikimbi kuna 150, watu 150 walienda naye Chondoni despite him kutoka upande wetu huko. Sasa wale ambao wanakimbishanga watu ni Bakule ya Kimbikimbi. Ukitoka kwa Bakule tafuta wale watoka Rift Valley, Bakule washikanangi. Alafu wamejua yule ni mental health. Yule akishikwa apelekwe sela, anapelekwa Mathare kwa sababu anafaa. Juzi nilisema kwamba anameza dawa ama hamezi dawa. Aliwacha dawa Kimbikimbi, maskini wa Mungu. Kapelekwa Mathare, amewekwa Mathare. Sasa wewe ukikuja kunikalisha chini mimi cha rais, unaniuliza nijibu mtu mwenye ako na mental health.
Problem. Ana shida za kiakili. Kwanza anameza dawa, pili anachomwa na jua, tatu maisha yake yote 24/7. Wewe unamsikianga kweli kweli? Wewe unamsikiza Kimbikimbi akiongea? Wewe una mdomo kubwa kama bakuli. Haya basi, yako hiyo inatoshanaje? Wewe hujatahiri? Ah, wewe ni mwanamke, nimelala na wewe nikakupeleka kwa choo. Mwanaume mgani anasema mwanaume mwingine hajatahiri jamani? Cassypool, una tumbo kubwa, maumbile ya Mwenyezi Mungu, natusi Mwenyezi Mungu jamani, tumbo ni yangu, unanitusi kwa nini Kimbikimbi? Kichwa kubwa, ah, kichwa ni kubwa basi. Wewe bado ni mzazi unazaa, utazaa pia wa kichwa kubwa kama mimi. Usitusi mwenzako, usitusi ulemavu ya mtu. Sisi tumeumbwa kwa image ya Mwenyezi Mungu, ukinitusi unatusi Mwenyezi Mungu. Sasa yeye Kimbikimbi na hii matusi yote atatusi mpaka lini? Ni high time. Ukiona wale watoto wa Jacaranda wale maumbwa za Jacaranda, waambie it is high time tubadilishe siasa, sio ya matusi, ni siasa ya kuongea, ya kuuza sera na kusifia watu ambao wanahisi wamefanya kazi. Ndio maana mimi leo hii ukifanya mazuri na kusifia, na utainisikia nimeenda personal kuongea kuhusu jamii ya mtu, utainisikia nimeenda personal kuhusu maumbile ya mtu. Tutofautiane kwa sera. Wewe umewahi kusikia rais ama mkuu wa upinzani anatusi maumbile ya mtu ama jamii ya mtu? Hawajawahi. Hiyo ndio siasa tunafaa kuishi. Ambie Kimbikimbi akituliza akili, nitamnunulia chai tuongee, kwa sababu nampenda, yeye ni comedian, na namwambia natafuta DJ Shiti nimuongeleshe aende akuwe comedian kwa DJ Shiti. Pale atakufa njaa, Jacaranda njaa itamuua. Na atafute baba yake mwenye alimlipia school fee kuanzia form 4 mpaka akamaliza plumbering. Laana yenye inasumbua Kimbikimbi ni ya kwamba anatusi sahani yenye ilimlisha, kalipiwa school fee na William Samoei Ruto, alafu ameenda kukunya kwa hiyo sahani. Mwambie laana inamsumbua ndio inafanya anatembea paka ukienda kuosha mguu ya Kimbikimbi akishatembea mchana mzima, matope yenye yanatoka kwa hiyo nyumba watu wataanguka chini. Mwambie sawa sawa tu.